Moro Habili Bakari. Hilo lilikuwa swali langu ambalo linafuata.
Aya. Ah,
Labda kwa sababu wewe ndo mwenye nyimbo,
nifunguke.
ufunguke tu alafu tujue mpango mzima unakwendaje.
Kitu kimoja, watu wanatafsiri vibaya, wanatafsiri kwamba labda nimemponda Wema na nini, haikuwa hivyo. Alafu ukiacha hizi issues zilikuwa zimevuma nyuma, uje Nimpende Nani nyimbo ambayo nimeandika muda sana, kama unakumbuka Twizi, wakati tuko tunasafiri tunaenda katika Fiesta Dodoma, sijui ni kwenye gari niko mimi na wewe, ilikuwa na Wema pia na kuimbia, naimba nyimbo kabla hata haijarekodiwa, umeona bana.
Ilikuwa Fiesta Dodoma ya.
So ni ngoma fulani ambayo mwenyewe alikuwa anajua nimeimba hivi na hivi na vile vitu nimeandika vitu fulani ambavyo vipo. Umeona bana, mtu akiwa haimaanishi kama akiwa kila siku magazeti basi labda magazeti labda ndio anafanya uchafu. Hapana, ni mtu ambaye ananyota nayo kuandikwa kila siku. Umeona bana, kila mtu amemtaja sifa nyingine nzuri, sifa nyingine sio nzuri, yani hivyo ni just utunzi tu ambao nimeongea vitu vya kweli ambavyo vipo. Yeye mwenyewe anajua na nimesafiri naye sana, kila sehemu nilikuwa naenda naimba, kama nilivyokuwa South Africa alikuwa tunaimba, yuko pembeni mwenyewe katika show zangu tofauti tofauti, niko naye, ni ngoma ambayo anaijua. Sema tu ilivyotoka album ika na kile kipindi kikuwa kizuri kwa nyimbo kwa ndio ikafanya ikazidi kuleta utata mbaratata.
Au sio? Anasema Diamond anaweza sana ila ajitahidi kuepuka skendo make zinawafanya wapotee katika ramani. Big up sana Diamond.
Kweli.
I'm Marcel from Sauti pande za Mtwara.
Asante sana.
Mambo vipi Daza? Nimuulize Diamond tegemee nini mashabiki wake kwa mwaka huu kutoka kwake. Namtakia maisha marefu kwenye game. Jafari kutoka Charambe. Niko na washikaji kibao tunawapata vizuri sana hapa Mtwara. Sharif AK Mboma wa Naliendele Mtwara. Diamond umetisha, lakini usipende totos. Manake bado tunakuhitaji bwana. Kiukweli unatisha mdogo wangu. Mama Kadutu kutoka pande za Mwanza Nyakato. Mambo vipi bwana mkubwa uko juu kama kibao chake Nimpende Nani kimenikosha balaa kama vipi, anitoe na namba yake.
Asante sana.
Naitwa Mandio wa Puge kutoka pande za Nzega. Umeona bana?
Mimi niseme kitu kimoja. Mama nani, mimi sipendi toto bana. Sasa unajua mimi nikiona mmoja julikana ni mmoja tu huyo huyo tu, na haja kusikika mtu mwingine. Hizo zingine zinakuwa rumors tu za hapa na pale, umeona bana. Na mwaka huu wategemee vitu vingi vizuri kwa sababu unajua mwaka jana juzi sikuwa nataka sana collab kwa sababu nilikuwa nataka nionyeshe kama naweza, sionekane kama nguvu ya soda, labda nataka mteremko nabebwa. Sasa mwaka huu hata nikifanya collab mtu anajua kabisa jamaa kafanya collab kule anaweza kufanya, na ndio maana kaamua kufanya collab, usionekane kama nataka msaada. Na inshallah collab zangu mimi nitazianzia za kufanyia nje, sio maana nitakufanya collab international, na muda si mrefu mtasikia nafanya na nani.
Na nani?
Natamani nitaje lakini
Taje tu.
sasa hivi tuko katika mazungumzo, umeona bana, muda si mrefu nafanya ngoma na J Martin.
Oh yeah?
Yeah, kila kitu kipo sawa na nitaenda kufanya Nigeria muda si mrefu.
Bas. Oh yeah.
Yeah.
Hiyo safu umetisha. Hiyo Diamond time yetu imekata, lakini kuna swali la kizushi hapa. Eti Diamond naye wa Kigoma?
Naam.
Hebu muulize tupate ukweli. Anaitwa Osman Mido kutoka Kigoma.
Mimi Manyema kabisa yani Manyema kabisa, ukinikata damu hiyo kutoka Kigoma kule.
Ndio Kigoma au? Bas. Jana tulikuwa tunafanya research hapa tukagundua wasanii wengi kweli yani wanatoka Kigoma.
Ujiji. Mimi Manyema kabisa yani nyumbani kabisa.
Oh yeah? Basi umetisha mzee. So tuna sign out. Na chochote cha kuambia fans wako mzee, maana time haitutoshi.
Niseme kitu kimoja. Mi binadamu na mapungufu yangu, wakati mwingine nakosea, wakati mwingine nakaa sawa. Ninapokosea usinichukie, nirekebishe, nitaenda katika mstari mzuri. Na usiamini sana kinachosema midomoni mwa watu, nisikilize mimi, kwa sababu tazama mziki wangu na vinavyosema ni vitu viwili tofauti kabisa. Nawapenda sana, sitoka niwaangushe, nahitaji sana support yenu. Bila support yenu siwezi kufika popote kabisa. Nawapenda sana, tuzidi kusupport mziki wetu ili tuzidi kufika mbali. Ukinisupport mimi, umesupport mziki wa Kitanzania, East Africa, tunazidi kunyanyuka. Hala.
Hala. Bana, tomorrow tutakuwa na remix ya ngoma ya